Mambo vipi mtaalamu?
Poa kabisa.
Bwana, nimeambiwa umetoka Mbeya.
Nimetoka Mbeya kuja kuangalia mechi ya kwanza ambayo Yanga wanafungua ligi leo.
Ndio. Unajisikiaje sasa kuona mechi ya kwanza umesafiri kutoka mbali mabao 5?
Najisikia raha sana, najisikia raha sana. Hasa hasa nimeshuhudia leo bao moja zuri sana la Konkoni.
Mbona watu wanasema papatu papatu?
Bado muda bado, muda bado, muda bado, tumpe muda.
Atawasaidia.
Atatusaidia, tutafika mbali. Mpe muda, tumpe muda.
Performance ya timu kiujumla, mara kwanza KMC kama walibishana, lakini mchezo unavyozidi kuendelea wanaonekana kama walikata hivi.
KMC tunawafahamu. Kwanza mwaka jana nakumbuka tumewapiga mechi zote. Leo hii tulikuwa naamini kabisa. Watu walitegemea mechi itakuwa ngumu, lakini leo umeona mwenyewe. Kila mtu anafunga magoli. Tumefunga magoli 5 na ni muda mrefu Yanga hajafunga magoli 5. Leo umehakikisha ndani. Yeah.
Bwana, mlikuwa mnasema leo ni sikukuu ya raha. Leo ndo ligi ilikuwa inaanza rasmi.
Yeah, of course, yani ligi ilikuwa haijaanza. Unajua kwa mfano kama kuna mgeni au wale waliotoka nje walikuwa wanaona mechi za utangulizi, lakini ligi ndio ilikuwa leo, yani ligi ilikuwa haijaanza. Mabingwa watetezi tumeingia, tumeanzisha ligi. Kwa hiyo hizi ndio ladha za NBC Premier League. Hizi ndio ladha za mpira wa Tanzania. Kwa hiyo leo nafikiri kama kuna watu ambao wameangalia game kwa mara ya kwanza NBC, hii ndio ligi ya 5 kwa ubora Afrika. Na leo ligi ndio imeanza sasa, shughuli zimeanza. Yanga tunaibuka na ushindi wa goli 5 kwa mara ya mwisho kushinda katika ligi goli 5. Nafikiri hata Profesa Nabi hakufanya hivi vitu. Ndio maana mimi niliongea kwamba toa quality, ingiza quality zaidi. Kwa hiyo Profesa Nabi ni quality, lakini Profesa Gamondi ni quality zaidi. Toa kipala, ingiza kipala. Yanga ndio tulichokifanya. Tumetoa kipala, tumeingiza kipala. Kwa hiyo quality juu ya quality. Ila quality ya Gamondi watu watakuja kupigwa 9. Niliwahi kuongea, kuna watu hakunielewa, lakini kwa Yanga hii 9 zipo wallahi na kwa pia. Kuanzia mechi ya 4 ya 3.
Kwa kama ligi imeanza leo, watani zenu walicheza nini sasa juzi?
Utangulizi. Simba na wengine walicheza utangulizi wa ligi. Kiukweli utangulizi wa ligi ulikuwa mzuri, wote tuliuona utangulizi, mechi zote za utangulizi. Lakini ligi ndio imeanza leo. Goli ngapi? 5 mechi moja. JKT akae kwa kutulia kwa sababu sisi ndio Yanga Afrika. Hizi 5-5 zinaendelea. Toa Gamondi, atoa Nabi, ingiza Gamondi. Kipala kwa kipala.
Performance ya Pacome Master.
Pacome Zouzoua sio mtu wa kawaida, ni mtu hatari sana ambaye kila mtu ameweza kumuona. Na mimi leo kuna sehemu niliongea, niliwaahidi watu kwamba leo Yanga tutashinda 3+ goal. Kwa hiyo nadhani leo tumetimiza ule utabiri wangu, lakini pia nilisema leo Konkoni lazima atafunga kwa sababu anazidi kusoma mchezo. Leo anaendelea kusoma mchezo. Siku hiyo alipiga kichwa kufunga, leo kapiga kascore kama kawaida. Kwa hiyo sisi tunafurahi wana Yanga kuona timu yetu inazidi kuimarika kila siku, inazidi kubadilika. Kwa hiyo mimi napongeza benchi la ufundi, lakini mashabiki tunaendelea kujitoa kwenye timu yetu, tunaipa support. Tukutane kwenye games zijazo kuanzia Jumamosi na tarehe 29 pia tutakuja kusupport.
Shukrani.
Poa.
Madam, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mama nani tena?
Mama Hulia aka Mama Mu.
Mtoto wako anaitwa nani?
Hulia.
Peace kali kabisa.
Kabisa.
Young Africans.
Damu.
Mmeshinda hapa mchezo wa kwanza, mmesema ligi inaanza leo. Mmempiga mtu bao 5 KMC. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Yanga siku zote mabingwa, tumejitahidi, tunazidi kujitahidi. Na isitoshe, sio 5 tu, tutakiwa tuwapige 10.
Yeah?
Wamejitahidi kuzuia.
Tulitakiwa tuwapige 10, wahitaji kuzuia KMC.
Kwa hiyo KMC wamejitahidi sana.
Sana.
Goli gani ambalo limekufurahisha katika hayo magoli 5?
Goli la Aziz Ki. Ndio lilonifurahisha mimi.
Ndio.
Kabisa.
Performance yake Aziz Ki msimu huu tangu imeanza, tangu kule Tanga, anaonekana na mwendelezo mzuri wa kufunga msimu huu.
Kabisa, tena anatisha.
Unawaambia nini sasa watani zenu? Maanake wanaongoza ligi, walikuwa wanatamba sana. Nyinyi mechi ya kwanza mna magoli mengi.
Nawaambia hivi, sisi Yanga hawatuwezi. Sisi Yanga hawatuwezi.
Hawawezi, wana ngoma wenyewe wanasema.
Hawatuwezi, wana ngoma iko wapi? Umeona tumemla mtu 5 hapo. Hawatuwezi.
90 za ligi kuu soka Tanzania bara. Wananchi mkisema bwana ligi inaanza rasmi leo, mnampiga mtu chuma 5 KMC. Mwanzo alikuwa anabishana bishana, lakini mwishoni kabisa anakubali magoli mengi. Kitu gani ambacho umeona katika mchezo wa leo?
Yes, kwanza tulizungumza kabla ya mechi pale, nilikwambia ndugu yangu Dede kwamba mwalimu anapika hususan eneo letu la ushambuliaji liko maabara na leo limeingia. Kwangu mimi kuingia kwa Hafiz ndani ya dakika 5 kashinda goli, katoa assist, timu imeenda kuchangamka zaidi. Kwa hiyo lile swala la mashabiki wengi kulilia kwa nini washambuliaji Wetu hawafungi, basi leo limeenda kuonekana. Lakini sio hilo tu, tumeshinda ushindi wa kishindo, pasi nyingi, mpira mwingi, kila kitu kimeenda kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi KMC walicheza vizuri zaidi, lakini ufundi wa mwalimu hususan katika mbinu ndio umekuwa bora.
Darasani katika hesabu wanasema kama mechi moja mmefunga magoli 5, mechi tano mtafunga magoli mangapi? Yanga hii ya Gamondi. Hesabu kidogo unazijua.
Hesabu lazima, lakini kabla hivyo nikwambie ndugu yangu, katika masumbu kuna mapambano ya matangulizi. Yaani yale wenzetu waliocheza mechi mbili ni mapambano ya utangulizi. Sisi ndo tumeanza ligi. Leo mechi ya kwanza goli 5. Mechi zinazokuja tunapanda 6, 7, 10. Ikifika mwezi wa 11 tunaenda kumtafuta yule ndugu yetu, utashangaa mtu 12, 18.
Kwa bingwa mtetezi sasa umetuma salamu rasmi.
Na tumeenjoy. Tuombe tu klabu yetu ya Yanga weke hata mzunguko shilingi 30,000. Unajua tukitoa viingilio vidogo ni kama tunainyonya furaha yetu. Umeona? Ni kama tunainyonya furaha yetu.
Twende. Mmeanza ligi rasmi. Hii mnahitaji kitaalamu, maana mmempiga mtu chuma 5.
Hii inaitwa mwana ukome.
Mwana ukome.
Mwana ukome.
Kama konzi unampigia wapi? Nyuma ya kichogo au hapa kwenye kitosi?
Kwenye ubongo medula yote inacheza.
Ndio. Performance ya timu yenu katika mchezo wa leo inaonekana ilikuwa hali ya juu, muda wote mnakimbia. Kitu gani ambacho umeona cha utofauti katika mchezo wa leo?
Cha utofauti ni kwamba yani ndani kuna moto, sabu zina moto. Yaani sasa hivi hamna haja ya kusema sijui super sub, hapana. Yaani watu walioingia sabu ni kama kikosi kile kile. Hadi mtu hadi unasahau dakika kwa sababu watu wote wako fiti. Yaani walioingia sabu, waliotoka, yani mechi dakika ngapi? Inaisha, mbona watu wa moto bana.
Ndio. Kiwango cha Stephane Aziz Ki katika msimu huu kimeonekana kuwa juu zaidi. Alianza kule katika mchezo wa Ngao ya Jamii nusu finali alifunga, mchezo wa Asas amefunga, mchezo huu wa kwanza wa ligi amefunga. Ameonekana kumprove zaidi katika kiwango, anakaba. Unamzungumzia vipi?
Nilishasemaga Aziz Ki ni Pedri. Yaani ni Pedri huku bahati mbaya.
Barcelona hiyo.
Yule Pedri yule anatakiwa Alcantara pembeni, Pedri watu wanampa pasi.
Ndio. Mrembo mambo mzima.
Poa.
Mchezaji gani kakuvutia koko?
Mzima. Zorzo Pacome. Pacome.
Zizwa.
Yeah.
Pacome. Kwa nini kakuvutia?
Yeah. Ah, Isaya anakichafua sana. Yaani yule ni Messi mtupu. Pacome ni Messi mtupu.
La Pulga.
Yaani kabisa. Tena ni GOAT, yule MVP wa msimu huu hapa.
Hatari sana. Yule MVP. Kwa nini unasema kati kuna Max Nzengeli lakini kuna Stephane Aziz Ki ambaye ameonekana naye kuwa katika performance bora kabisa?
Wote ndio wana kiwango bora, lakini Pacome alikuwa superb. Yaani alikuwa wa moto sana. Anajua mpaka anajua tena, anakera.
Shukrani sana.
Haya.
Bwana, dakika 90 za ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africans zimetamatika. Tepsi Evans mmepoteza kwa mabao 5-0. Mwanzo mlionekana kubishana sana, lakini mwisho mkaonekana mmeruhusu magoli mengi. Shida ilikuwa wapi Tepsi?
Ni mpira, hiyo ndo maana halisi ya football, kwa sababu unapokosea lazima uadhibiwe. Tumekosea, tumeadhibiwa, na imani makosa yetu ndio yamepelekea sisi kuadhibiwa.
Ndio.
Yeah.
Umeonekana ulikuwa unacheza vizuri sana bato yako ile na watu walikuwa wanaifuatilia na yao yao. Ulikuwa ukikaa na mpira umewin, lakini timu yako kama ilikuwa mbele mnaonekana mlikuwa idadi chache sana. Maelekezo ya mwalimu ama?
Nafikiri tu plani iligoma, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumemaliza salama. Mwalimu kaona nini anatakiwa kufanya. Naamini tukirudi katika uwanja wa mazoezi atarekebisha pale ambapo tulikuwa tunakosea. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mistake, na kama unavyoelewa timu kubwa akifanya mistake, wachezaji experience wanaweza kukili. Kwa hiyo makosa yalikuwa mengi, basi umeweza kupata hizo goli 5.
Ni quality ya mabadiliko ambayo walifanya wachezaji iliwapelekea nyinyi kuna neo kwamba kuweza kupoteza mchezo ama ni plani tu iligoma?
Plani tuligoma kwa ujumla, sisi kama timu wote kwa ujumla, plani tu iligoma ndio zetu akaweza kupata magoli ya matano.
Mchezaji gani labda ambaye kwa Yanga unaona labda unahisi leo aliiua hii game yenu kwa maana alikuwa anawasumbua sana?
Kwa mimi binafsi naona Aziz Ki kwa leo alikuwa na siku nzuri kazini, alikuwa playmaker mzuri, amefanya vizuri.
Ndio.
Yeah.
Cha mwisho cha kumalizia, kitu gani ambacho unaweza kuambia wapenzi wa KMC?
Kufungwa na timu bora haina maana kukata tamaa. Kwa sasa hivi Yanga ni timu bora katika ligi yetu. Kwa hiyo tumefungwa, mwalimu kaona mapungufu yetu, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutafanyia kazi yale mapungufu yetu ili turudi tukiwa bora zaidi. Shukrani.